Ili jambo hakuna aliyofurahishwa nalo.
Ndio.
Lakini pia niseme kuna watu wengi lugha wanakosea kusema, wanasema shekhe katenguliwa. Ushekhe hautenguliwi. Ushekhe hautenguliwi.
Ndio.
Imetenguliwa nafasi tu ya mkoa, lakini ushekhe wa Shekhe Walidi uko vile vile, na hawezi mtu kuutengua ushekhe, hapana.
Hawezi mtu kutengua ushehe.
Lakini nafasi yao waliompa majukumu ndio wameitengua ile nafasi.
Ndio. Hilo umelipokeaje Shekhe Saidi Mkali?
Kwa kulipokea, kwa kweli siwezi kulipokea vizuri, kwa sababu wamemtengua ile nafasi shekhe wetu kipenzi chetu. Lakini kwa sababu gani? Kwa nini katenguliwa? Watu wengi wanaulizana maswali, kwa nini katenguliwa?
Na wengi naona wanahoji hilo tu kwa maana sababu imewekwa kwenye bracket.
Na BAKWATA ni chombo cha Waislamu na Waislamu wenyewe ndo sisi. Hawezi mtu kwenda kuhoji zaidi ya sisi. Pakusemea hatuna. Kumfuata mufti si hatuwezi kufika kwa mufti, lakini kusema ni haki yetu, kuuliza ni haki yetu. Kwa nini katenguliwa? Leo tunaambiwa shekhe ametoka nje ya maadili. Maadili ya namna gani? Ama maadili yepi? Ilipaswa BAKWATA ina msemaji, BAKWATA ina wakuu wa itifaki, BAKWATA ina viongozi mbalimbali wa kitaifa. Ilipaswa waseme shekhe ametolewa nafasi aliyokuwa nayo kwa sababu kadha wa kadha wa kadha. Endapo sisi Waislamu sasa tufikirie mawili, ala, kwa hiki kwa shekhe hapa ni haki. Lakini leo wamemtengua shekhe wetu kipenzi chetu, sababu hawakusema wazi, wanaficha ficha tu katoka nje ya maadili. Lakini vile vile kuna picha au klipu ya mwanadada ikisambaa inamzungumzia shekhe, na asilimia ya watu wengi wanasema shekhe katolewa kwa sababu ile. Nielewe,
Nakuelewa vizuri sana sasa.
shekhe ametenguliwa kwa sababu ile ya yule dada, lakini hakuna mwenye uhakika mpaka sasa
Na wanasema hivyo ni kwa sababu baada ya zile clip kusambaa ndo.
baada ya zile klipu kusambaa. Sasa ilipaswa kama BAKWATA ni chombo chetu cha Waislamu na ina viongozi wetu, wangepaswa waje waseme tumemtengua shekhe kwa 1, 2, 3. Anauchafua Uislamu, anauharibu Uislamu, anauzunguka Uislamu. Lakini leo jambo limetambaa siku hizi tatu tu, tunatangaziwa shekhe ametenguliwa ile nafasi. Kwanza wanatuumiza Waislamu, pili wanatukatisha tamaa Waislamu, tatu wananyong'onyeka sana vijana.
Kivipi?
Ndio shekhe aliyekuwa karibu na vijana, hakuna kama yule. Aliwasogeza wote kwa lao hili, tunaluka pamoja vijana, tunatua pamoja, kwa sababu ya Shekhe Walidi amekuja kutengeneza misingi bora. Na kama sababu ni ile, Shekhe Walidi alikuwa imamu tu kabla kupewa hii nafasi. Huyu dada alikuwepo wapi? Ama huyu mama alikuwepo wapi? Kwa nini kipindi kile asijitokeze akasema mimi nina 1, 2, 3? Kwa sababu inavyoonekana jambo sio la jana, sio la juzi. Lakini leo limezuka baada ya Sheikh Walidi kupewa ile nafasi ya mkoa.
Na wengi wanahusisha na uchaguzi, wanasema uchaguzi wa BAKWATA huko karibu na ndio maana mambo haya yametokea. Hili nalo unaliweka vipi?
Uchaguzi kweli wa BAKWATA upo karibu, na sisi kama vijana ni miongoni tumo katika kuunga mkono hilo jambo, lakini tunakatishwa tamaa.
Ndio.
Mimi leo nitasema tunakatishwa tamaa hivyo. Nataka niseme kitu. Busara gani iliyotumika hapa? Pale kuna wazee, unajua eh? Kuna wazee ndio wanasema ndio baraza la maulama taifa eh? Wale ni wazee. Ina maana wazee wameshindwa kutumia hekima na busara.
Inawezekana mpaka maamuzi yametoka hivyo kwa maana ilishatumika hiyo hekima na busara. Huenda ikawa hivyo.
Nisikilize nikwambie kitu.
Sawa.
Hapa tunafichwa fichwa tu, lakini waje watueleze. Ili mradi Watu je, shekhe wanamchafua eh? Mimi nimeingia kwenye grupu moja, nimeona message hapa wanasema shekhe ametolewa kwa sababu ya zinaa.
Subhanallah.
Hii hapa sio kama nakuficha.
Ametolewa kwa sababu ya zinaa.
Kwa sababu ya zinaa. Umeona kama Sheikh Walid tunamchafua?
Ndio.
Manake BAKWATA ndo inamchafua. Itangaze shekhe ametolewa kwa 1, 2, 3. Haya yote kwenye magrupu yanasemwa, mitandaoni yanasemwa, hayawezi.
Una magrupu mengi sana.
Magrupu mengi haya shekhe anasemwa. Na anaposemwa shekhe, wallahi kuna watu hawajalala jana. Mimi mmoja hapo naumia kila siku nawaambia watu.
Nimepata simu kutoka Pemba, kutoka visiwa vya Komoro, wote
Mimi kila siku nawaambia watu, mimi ukiwasema mashekhe viongozi wa dini naumia kwa sababu tunadhalilika Uislamu. Wewe tumetokea tukio kama hili, ina maana baraza zima la BAKWATA limeshindwa kuliweka sawa hili jambo.
kweli.
Shekhe njoo, njoo meza moja, watu wakazungumza, baraza zima la BAKWATA kwa elimu walizokuwa nazo. Haya ndo aliwazungumza Shekhe Muharram Mziwanda, tuwache unafiki.
Ndio, nakumbuka kuna moja ya kauli zake
Nyinyi mliokuwa karibu na mufti na kadhalika, acheni unafiki, tutakwenda kuchomwa.
alizungumza hivi.
Sheikh Mziwanda alisema. Na yule ndio maana yule Sheikh Mziwanda wallahi yule ataki zile nafasi hizi.
Jeshi la mtu mmoja na
Ni shekhe aliyonyoka hivi. Hata Sheikh Walid angemfuata Sheikh Mziwanda asingefikia hatua hii. Maana yake Sheikh Walid kaenda kudhalilishwa.
unamaanisha kwa maana watu wa kipindi hichi cha sasa hivi kuteuliwa na BAKWATA inawezekana mbele wakaja kudhalilika, ina maana waogope nafasi za teuzi.
Watu wataogopa kwa sababu leo utaniteua kama mimi mfano, wewe Mawinga utakuwa shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya au nafasi yote atakayonipa. Sasa wataponichagua mimi sio malaika, nina ya nyuma ambayo nimeyakosea, sijakamilika ya nyuma. Ina maana akija kufufuliwa yale ya nyuma mimi natolewa kwa nafasi.
No. Kwa sababu umeichafua BAKWATA.
Nimechafua BAKWATA, lakini ndo yalianza yale kabla ya haya. Na wote tumepita huko huko kwenye ujana. Sheikh Walid sio malaika kama BAKWATA walitaka mtu mweupe msafi, wangemuumba wao. Wangetaka mtu msafi mweupe ana mapungufu, wangemuumba wao. Sasa sio alomuumba Mungu.
Inawezekana walomuona.